Jumuiya ya Ushirikiano wa Mataifa ya Kiislamu OIC imekataa mipango ya Israel ya kukalia kikamilifu ukanda wa Gaza, ikitoa wito wa kushinikiza Tel Aviv kusitisha vitendo vyake dhidi ya Wapalestina katika eneo hilo. Katika tamko la mwisho katika mkutano wa dharura wa mawaziri uliofanyika Jeddah, Saudi Arabia, OIC imelaani vikali mipango ya Israel ya kulazimisha ukaliaji kikamilifu na udhibiti wa kijeshi juu ya ukanda wa Gaza na imekataa mipango yoyote bila kujali aina yake inayolenga kuwahamisha kwa nguvu watu wa Palestina.
We must join our efforts in sustaining and expanding the
Tunapaswa kuunganisha juhudi zetu katika kudumisha na kupanua mchakato wa utambuzi wa Palestina, kuanzisha mpango ndani ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wanachama kamili wa Palestina, huku pia tukizingatia uwezekano wa kusitisha ushiriki wa Israel katika kazi za Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, tukijiandaa kwa siku ya baadaye kwa kujitolea katika ujenzi upya na urejeshaji wa Gaza chini ya mpango wa Kiarabu wa Kiislamu.
reconstruction and rehabilitation of Gaza under the Arab Islamic Plan.
Wamesema kuwa Israel inaonyesha dhima kamili kwa vita vinavyoendelea na kupuuza kwa makusudi juhudi za upatanisho kutokana na kukataa kwake kujibu pendekezo la hivi karibuni la usitishaji mapigano Gaza lililokubaliwa na Hamas. Taarifa hiyo imesema pendekezo hilo lingeweza kuleta makubaliano muhimu ya kubadilishana mateka na wafungwa, kufanikisha usitishaji mapigano na kuhakikisha kuingia kwa msaada wa kibinadamu wa dharura ili kukabiliana na janga la kibinadamu. OIC pia imekataa kauli za hivi karibuni za Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuhusu kile anachokiita Great Israel, ikitaja kama mwendelezo wa kauli za misimamo mikali, uchochezi na uvamizi dhidi ya mamlaka ya mataifa na ukiukwaji wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Great Israel ni neno la kibiblia linalotumika katika siasa za Israel kurejelea upanuzi wa ardhi ya Israel kujumuisha Ukingo wa Magharibi, Gaza, milima ya Golan ya Syria, rasi ya Sinai ya Misri na sehemu za Jordan. OIC imetuhumu Israel kwa kudhoofisha suluhisho la mataifa mawili kwa kuidhinisha mradi mkubwa wa makazi uitwao E1 unaogawa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa katika sehemu mbili na kuutenga Jerusalem Mashariki unaokaliwa. Jumuiya hiyo ya Kiislamu pia imelaani Israel kwa kulenga makusudi waandishi wa habari na wataalamu wa vyombo vya habari katika ukanda wa Gaza, wakisema vitendo hivyo ni uhalifu wa kivita na shambulio dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Imetaka nchi zote kuchukua hatua zote zinazowezekana za kisheria na zenye ufanisi, ikiwemo kuwekea vikwazo, kusitisha usafirishaji wa silaha na kupitia upya uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi ili kuzuia kuendelea na vitendo vyake dhidi ya watu wa Palestina. OIC imehimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua mara moja kwa mujibu wa wajibu wake wa kisheria na kibinadamu chini ya sura ya 7 ili kusitisha mashambulizi na ukiukwaji wa Israel dhidi ya Wapalestina. Israel imewaua zaidi ya Wapalestina 62,700 huko Gaza tangu Oktoba 2023. Operesheni ya kijeshi imeharibu vibaya eneo hilo ambalo sasa linakabiliwa na njaa. Novemba mwaka jana, Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant kwa makosa ya kivita na jinai dhidi ya binadamu. Israel pia inakabiliwa na kesi ya mauaji ya kimbari katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kwa vita vyake dhidi ya eneo hilo. Hii ni Poa Media.